Habari gani mwanafamilia Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona KAJALA Masanja bado anazidi kumdili HARMONIZE kweli kweli.
Yep.
HARMONIZE hapa mbona atapata vichambo mpaka uzeeni.
Kwamba kila siku itakuwa ni mabadilishano, ni kutype tu, yaani kuchukua tu kama ni caption, kama ni nini, anakuwa tu anachukua anabadilisha. Leo jana niandika hiki, leo nibadilishe niandike hiki. Kwa hiyo mpaka atakubali mwenyewe ni kwa nini alianzisha mahusiano na KAJALA. Lakini ndio hivyo, bado anaendelea kutoa sumu zake mwilini ambazo au yale maneno ambayo au maneno ambayo ametukanwa kwa sababu ya HARMONIZE, kipindi kigumu ambacho amepitia kwa sababu ya HARMONIZE.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi sasa hivi anazidi kutoa maneno ili ile tunasema ana digest sumu yake kutoka mwilini.
Kweli. Hapa alafu anakuwa free hapa.
Anakuwa free kimwili, kiakili, kila kitu anakuwa fresh. Kwa ndio maana tunaendelea kuona caption tofauti tofauti zinazohusiana na haya masuala ambayo yameweza kumtokea kwa kipindi fulani.
Kweli. Bwana, Diva the Boss ameweza kuandika Yeah, hey, jamani, Diva kwani Diva kwani amenikaa kichwani?
No, KAJALA. Diva. Diva the Boss. Labda kwa sababu anamwongelea Diamond.
Bwana KAJALA ameweza kuandika haya maneno kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba mtu anapojaribu kukudhalilisha na kukushushia hadhi yako usimsikilize.
Okay. Mtu anapojaribu kudhalilisha wala na kukushushia hadhi yako usimsikilize.
Usimsikilize. Anasema akijaribu kuwa mkatili na mwenye fujo, jitenge naye.
Sawa. Kwa manake akija kwako akionyesha akitaka kuwa katili na mwenye fujo, kwa inabidi ujiepushe naye mara moja, ondoka kabisa, wala usirudi kwake, kwa sababu ukiendelea kukaa kwake, ukiendelea kuwa naye karibu, unaweza kutokea madhara hizo, kaumia, akakuua.
Akijaribu kuwa na mwenye fujo, ujiepushe naye.
Sasa unajua zile kama mtu ni katili alafu mwenye fujo alafu ndo kavumilia tu, maana yake hapo sometimes huo ni ushauri kwa wale wanawake ambao wananyanyasika kwenye mahusiano yao, wananyanyasika kwenye ndoa zao, au wanaume. Unajua wanaume waga wananyanyasika, lakini wanavunga gawa wanyanyasiki. Wananyanyaswa kwenye ndoa yako, lakini wewe bado unavumilia tu kwamba nipo tu, ipo siku atafanyaje, atabadilika, lakini kesho ndo yule yule, au kesho anaboresha zaidi mapigo, unaona. Kwa hiyo inabidi sometime mtu kama akiona hapo uelekeo wake usio mzuri, jitenge naye.
Jitenge naye. So hapa nimependa anaposema kwamba pale mtu anapojaribu kukudhalilisha na kukushushia hadhi usimsikilize. Maanake wale wa mbea mbea wanapojaribu kukwambia wewe hufai nini.
Okay? Wanaochafua.
Akaendelea kwa kusema kwamba akijaribu kukuonesha ufai na hauwezi kitu, jitahidi kusimama imara ili kumuonesha unaweza.
Okay? Huyo mtu anayekosoa.
Yeah, wanasema hawezi kulea mtoto.
Wewe huwezi, wewe huwezi, mara hivi, wewe katika maisha yako utafanikiwa, wewe uko hivi na hivi, ni mvivu sana. Kwa sometimes inabidi ufanye kumuonyesha kwamba mimi naweza zaidi ya unavyofikiria wewe.
Naweza.
Kwa maana yake pambana.
Anasema kamwe usiruhusu mtu atumie tabia zake mbovu kukuharibia imani ya moyo wako.
Okay?
Kamwe usiruhusu mtu atumie tabia zake mbovu kukuharibia imani ya moyo wako.
Sawa sawa. Kwa maana yake wale anakuwa anatumia vitu vyake alivyo navyo, tabia zake mbovu, alafu unamvumilia, anakuvunjia imani ya moyo wako, maana yake unajikuta na wewe unaharibikiwa.
Anakuvunjia imani ya moyo wako. Vitu vyako haviendi.
Kwa sababu wewe umeamini anayoyafanya, unachukulia tu poa. Kwa sometimes inabidi ujitoe kwa mtu kama mtu huyo. Mtu mwenye tabia hizo inabidi ujitoe mara moja.
Bwana, ushauri mzuri sana.
Ni ushauri wa maisha.
Ushauri mzuri sana, na kama yeye ameamua kufanya hivyo basi ni vizuri pia kwamba bwana unatakiwa uzibe masikio kwa wale watu ambao wanataka kukudhalilisha, wanakuchafua na kufanya nini, ziba masikio.
Wanakuchafua.
Lakini vile vile yule ambaye anakuwa anaonyesha design kama wewe huwezi chochote, huwezi kitu chochote, basi fanya juu chini kuonesha kwamba, kumuonesha na kumwaminisha kwamba bwana mimi naweza.
Okay. Yeah, so unajua hao watu hivyo wapo wengi sana. Wakudharauliana wale unachukulia mwenzako poa, huyu wewe huwezi kitu chochote, huyu wewe huwezi kufanya kitu chochote, huwezi kufanikiwa hivi. So unajua zile watu wapo wengi sana. Lakini ushauri unakwambia kwamba hivi inabidi sasa upambane kumuonyesha unaweza.
Unaweza.
Mara nyingi watu wanaochekwa kwamba wewe huwezi ndio wanafanya kitu kwa hasira, mwisho wa siku aje ku approve kwamba watu mimi unaona uliniambiaga mimi siwezi, lakini leo hii niko wapi? Na kina Mondi anakuambia kwenye muziki wameambiwa sana wewe bado sana dogo. Pambana sana wewe bado sana hujafikia hatua dogo. Kwa mwisho wa siku akawa anafanya kazi kwa hasira kwamba kuna watu walikuwa wananiambia sitoweza kutoboa, sauti yangu imekaa vibaya. Kwa hiyo mtu anafanya kazi kwa bidii iweze kufika mbali zaidi.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo wanaokudharau Wanasema kwamba kuna wimbo fulani wa gospel wanasema wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima, sio ushawahi kusikia?
Nishasikia.
Kwa maana yake wanaokudharau leo one day watakuvulia kofia.
Da.
Yeah.
Bwana, ni ujumbe mzuri sana kwa wale watu ambao mna tabia kama hizo. Bwana Kajala naona siku hizi mtoto wake hatumii kabisa mitandao ya kijamii bwana.
Sasa hivi naona kamtoa mtoto aenda katoka yeye mwenyewe.
Paula. Nilidhani labda hata mtoto labda anaumwa na nini, lakini kumbe ni moja kwa moja bwana.
Sasa hivi naona yeye mtoto ameamua huenda kwamba nijiweke kwanza mbali na mitandao kwa sababu ya maneno ambayo kipindi hiki ameongewa sana. Unaona, huenda pia hata Rayvanny kamshauri akamwambia bwana, sisi kidogo pumzika kukaa kwenye mitandao kwa sababu watu wanakuongea sana moja mbili tatu, unaona. Kwa hiyo inabidi na wewe ili kuepuka mambo inabidi ujitoe. Kaa kwanza nje ya mitandao, fanya mambo yako mengine.
Tulia kwanza.
Hata yani maana yake mitandaoni yupo, huenda anafuatia kinachoendelea mtandaoni, wanachokiposti watu, wanachofanyeje, lakini yeye kuposti vitu vyake ndo hataki, yani sasa hivi haonekani kama anaposti. Sidhani kama kwamba eti haingii Instagram, haingii wapi, mara Snapchat haingii, lakini ambacho anahisi amepumzika ni kuposti.
Ni kuposti vitu vyake.
Yani kuposti vitu vyake, watu kwanza kumattack si nini. Kwa maana yake hivyo ndio chanzo, kwa sababu yani kuingia mtandaoni sio kosa, sidhani. Kwa kuingia mtandaoni kuangalia angalia sio kosa, lakini kosa labda kosa lake yeye ni kuonekana kaposti au wapo na mamake wanacheza mziki, au yeye kaposti kwa sehemu fulani. Kwa hiyo hizo ndio kidogo zilikuwa zinasema mtoto amezoea mitandao, mtoto mwanafunzi, mtoto ni nini, hizo ndio zinamchafulia image yake. Lakini sasa hivi hata kama anaingia mtandaoni
Au ndo rasmi ameanza kujiandaa na shule.
Huenda pia, lakini kama anaenda chuo, wenyewe chuo si unajua mitandao wanatumia tu kama kawaida, simu mtandaoni wapi. Umeona, kwa sababu wanachuo ndo sehemu yao sasa, yani hizo ndo uwanja wao. Kwa sababu mwanachuo bila kuwa na smartphone afu yenye bando anakuwa vile si mtu fulani hivi, yani hana dawa.
Bora aumwe.
Bora hata atolewe jicho, lakini simu yake iwe na MB, iwe na yani iko full charge, MB za kutosha. Umeona? Kwa ndo hivyo bana, lakini ni vizuri pia kujiondoa kwenye mitandao, yani post hizi nini kwa muda ili kuepusha maneno ya watu, kwa sababu bado wapo kwenye kesi, kesi haijaisha, bado unaonekana wewe ambaye ni chanzo ambao ilikuwa ni wanakujadili mtandaoni, bado unaonekana uko active mtandaoni masaa yote.
Kwa muda. Lakini pia hapo umeongea kitu vizuri sana kwamba kesi pia ile.
Ya, bado wana kesi afu tena bado
Unajua sometimes pia unaweza kuwa katika uchunguzi.
Kwa inasemekana mtoto ana tabia hizi na hizi na hizi, mtu muangalie. Kwa hiyo inabidi na nyinyi mcheze na akili kwamba tucheze na nyakati kwamba hii ni wakati gani. Bado tuna kesi, ikishaisha tutaendelea na shughuli zetu kama kawaida.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane na baadaye endapo Mola akijalia. Hello.